Kinatoka chuma kinaingia chuma. Hatimaye klabu ya Real Madrid imemtambulisha rasmi kocha Xabi Alonso kuwa ndiye mrithi wa mikoba ya Don Carlo Carlo Ancelotti aliyeagwa rasmi katika siku ya jana. Kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya Real Madrid wameposti picha hii ya kocha Xabi Alonso, then wakaandika "Bienvenido, welcome Xabi Alonso." Hiyo ndio posti ambayo wameposti Real Madrid wakimkaribisha kocha wao mpya Xabi Alonso. Xabi amesaini kandarasi ya miaka 3 kuitumikia Real Madrid. Mkataba wake unatarajiwa kuanza mwezi kesho Juni 1, 2025 hadi Juni 30, 2028 ndipo mkataba wake utakapomalizika. Xabi Alonso ni moja ya kocha ambaye aliwahi pia kuitumikia klabu ya Real Madrid akiwa kama mchezaji. Xabi Alonso hakuishia kuitumikia Real Madrid, amecheza katika vilabu tofauti tofauti kama Liverpool, Real Sociedad pamoja na Bayern Munich. Xabi aliuvaa uzi wa Real Madrid katika michezo 236 tangu mwaka 2009 hadi 2014. Katika kipindi hicho alishinda major trophies 6 ama mataji makubwa 6. Alishinda kombe la 10 la Ulaya huko Lisbon, lakini pia alishinda kombe la Europa Super Cup moja, kikombe cha ligi kimoja, huku akishinda vikombe viwili vya Copa del Rey na kombe la Spain Super Cup. Xabi Alonso pia ni gwiji wa timu ya taifa ya Uhispania ambaye amewahi kushinda kombe la dunia mara moja mwaka 2010 na makombe mawili ya Euro 2008 na lile la 2012 katika michezo 113 ambayo amecheza kimataifa. Xabi Alonso alianza kazi yake ya ukocha katika klabu ya vijana ya Real Madrid akiongoza kwa msimu mmoja, msimu wa 2018-2019, timu ya Infantil A ambayo ilitangazwa kuwa mabingwa wa ligi na mashindano ya ligi ya mabingwa. Sasa rasmi Xabi Alonso anarejea katika klabu ya Real Madrid akiwa mmoja wa makocha bora zaidi duniani kwa sasa baada ya kuifanya kazi katika klabu ya Bayer Leverkusen, timu ambayo imeshinda taji la ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga na makombe mengine ikiwa chini ya uongozi wake kama kocha. Xabi ameiongoza Leverkusen kwa misimu mitatu mfululizo. Kesho Jumatatu Mei 26 majira ya saa 6:30 mchana, Xabi Alonso atatangazwa kama kocha mpya wa Real Madrid katika tukio maalumu litakalofanyika jijini Madrid. Awali, rais wa Real Madrid Florentino Perez atampokea Xabi Alonso kwa ajili ya itifaki ya kusaini mkataba unaounganisha kocha mpya na klabu kwa misimu mitatu ijayo. Baada ya tukio hilo, Xabi Alonso atahudhuria mkutano na waandishi wa habari katika chumba cha waandishi wa habari cha Real Madrid City. So nafikiri hii itakuwa habari njema sana kwa klabu ya Real Madrid. Ni upi mtazamo wako juu ya taarifa hii? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Moja ya matukio ambayo mashabiki wa Real Madrid hawawezi kuyasahau kabisa katika maisha yao ya ushabiki wa soka basi ni matukio mawili ambayo yametokea katika ligi kuu ya nchini Uhispania katika mechi kati ya Real Madrid dhidi ya Real Sociedad. Real Madrid wakibuka na ushindi wa goli 2-0. Kylian Mbappe akifunga magoli yote mawili. Kylian Mbappe anafikisha jumla ya magoli 31 katika ligi kuu nchini Hispania akiwa ndiye top scorer wa ligi kuu nchini Hispania La Liga Santander kwa sasa. Sasa katika mchezo ambao uliwakutanisha Real Madrid dhidi ya Real Sociedad kulikuwa na matukio makubwa mawili muhimu kweli kweli, matukio ya kukumbukwa. Ilikuwa ni historical game kweli kweli, kwa sababu leo tumeshuhudia magwiji wawili wa klabu ya Real Madrid wakiagwa rasmi. Gwiji mmoja ni kocha, gwiji mwingine ni mchezaji. Mchezaji Luka Modric, nyota wa klabu ya Real Madrid ambaye amechukua UEFA 6 akiwa na klabu ya Real Madrid, ameitumikia klabu hiyo kwa miaka 13 mpaka sasa. Ameweza kuagwa rasmi kabisa na wachezaji na mashabiki wa klabu ya Real Madrid. Malegend walikuwepo kama kina Toni Kroos, walikuwepo malegend wengi kweli kweli kwa ajili ya kumwaga Luka Modric. Lakini ukiachana na Luka Modric, ameagwa pia kocha akichukua UEFA 5 akiwa na klabu ya Real Madrid. Ameweza kuagwa rasmi leo katika klabu ya Real Madrid bwana Don Carlo Ancelotti ambaye anatarajiwa kujiunga na timu ya taifa ya Brazil.
So imekuwa ni siku fulani hivi ya kukumbukwa kweli kweli kwa mashabiki wa Real Madrid, lakini pia kwa mashabiki wa soka kwa ujumla. So ni tukio gani ambalo kiupande wako utalikumbuka zaidi kati ya tukio la kumwaga kocha Carlo Ancelotti na tukio la kumwaga mchezaji Luka Modric? Drop your comment hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super Travel ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.